Kizaazaa kilishuhudiwa kwenye hospitali kuu ya Pwani mjini Mombasa baada ya wagonjwa waliokuwa wakipokea ufadhili kutoka kwa kampuni mbalimbali ikiwemo ile ya Mombasa Cement kuarifiwa kwamba serikali ya kaunti sasa haitakubali ufadhili huo.
Hawa wananchi ama hii donor ya Mombasa Cement inawahusu nini? Hii pesa ya Mombasa Cement inahusika vipi na county government? Kama leo Mombasa Cement amezuiliwa, kesho kuna donor mwingine atatokea kweli?
Kwenye barua iliyosomwa na Michael Nato wa vuguvugu la Voice of Mombasa, waziri wa afya kaunti ya Mombasa Swabah Ahmed Omar ameagiza wafadhili wote kukoma kutoa ufadhili kwa wagonjwa kwenye hospitali za umma. Sasa wakaazi wakiitaka serikali ya kaunti kuwajibika, la sivyo watafanya maandamano.
Na barua ambayo aliandikiwa yule Mombasa Cement, na mimi nitaisoma, na inasema, "This is to bring to your attention that no donation or financial support should be sought or allowed to be given to any of our health facilities. This is a directive from the executive. Dr. Swabah Ahmed Omar, PhD." Sisi tunakupatia ultimatum ya one week. Tutamobilize watu 10,000 Mombasa hii, tuje tufanye a peaceful demonstration, tuzunguke ili pia sisi tuonyeshe ile ghadhabu yetu na directive ambazo hazina maana.
Mmoja wa walioathirika ameeleza kwamba kufuatia gharama ya juu ya maisha imemlazimu kuuza fanicha za nyumba ili kulipia bili ya hospitali.
Mimi nilitarajia uwezo wangu wa mchango na wakati wa mvua ilivyokuwa, sikujua imekatazwa Mombasa Cement kutotusaidia. Mimi ndio niliathirika. Mwishowe niliambiwa lipa hizo pesa, na mimi nishapungukiwa, ikabidi nirudi nibebe sofa set tuende tuuze kwa rahani ndio tujaze bili ya mochari.
Kwa taarifa zake kwa vyombo za habari, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff alisema afisi yake iko tayari kutoa msaada na kufanya kazi na wafadhili, lakini lazima pawe na mikakati ya kufanya hivyo.
Kama kuna kitu fulani inahitajika, watu waseme there's already a health task force report, kitu gani na gani inahitajika. When we want to implement that, ikiwa tutahitaji donors, let it be in a structured way.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.